Kaka, hakikisha unaweka yote.
Hivi kwani unaniona mimi ni ngedere na masikio yangu yako makalioni? Kwani mara ya kwanza umeshaniambia na nimeshakubali kwamba naeka yote? Kwani nimesema naeka nusu? Ndio natuma yote na nimeshatuma yote tayari.
Haya sawa. Sasa nilikuwa na shida nyingine. Nilikuwa nataka nirudishe line yangu. Line yangu nimepoteza. Sasa nilikuwa nataka ni renew.
Kwani hapa mjini na yenyewe hilo ni tatizo? Wewe leta 3,000 kama nauli ya kuirudisha dada, wala hata usijipe tabu. Wewe leta 3,000 yako faster, inajirudisha yenyewe na unaendelea kutumia line yako kama kawa.
Lakini sasa kuna changamoto nyingine. Yani nilivyokuwa mara ya kwanza natumia ile line, yani nilisajilia na kitambulisho cha NIDA cha nani? Cha shogangu, yuko safarini, yeye yuko Mtwara. Sasa yani kuna nini? Sasa hapo ndo nilikuwa najiuliza eti yani unaweza ukarenew na kitambulisho sina hapa. Yani kwa mfano nikamwambia tu anipe namba yake, alafu yani kitambulisho amna nani, amna kopi yake ala nini. Yani kwa mfano na fingerprint sasa inakuwaje? Yani fingerprint nafanyaje? Yani nielekeze nielewe.
Yaani mtu akikuangalia kuanzia juu mpaka chini na kuanzia chini mpaka juu, yaani anaweza akaona ni mtu mwenye akili timamu na akili zako zinafanya kazi na zinachaji vizuri. Lakini kumbe ni mwenda wazimu, ni mwehu tu, usiyekuwa na mbele wala nyuma. Hivi unajielewa kweli wewe dada eh? Basi haya, nenda kachukue nani mkono wake kaukate, alafu uje na fingerprint yake hapa. Au nenda kamwambie akanani akaskani kwenye nani stationery, alafu akutumie kwenye email uje na hiyo scanning ya hiyo fingerprint uje nayo hapa ili tuweze kuisajili. Maana wewe unauliza maswali gani ya kijingajinga hapa? Sasa kwa hiyo fingerprint yake mimi nitaiokota wapi? Eh? Unamhoji nani sasa ujinga ujinga kama huo? Nenda kawaambia watu wengine kwa mawakala wengine wakusaidia vitu vya kipuuzi kama hivyo. Tena siku nyingine usiongee hivyo vitu, vinakudhalilisha wewe na muonekano wako.
We kaka, una mdomo mchafu. Haya basi, hebu angalia kama hela imefika.
Ya burugembe kimama mbwinyo wewe. Yaani 4,000 ni hela ya kuulizia kwamba imefika au haijafika. Hebu nitolee mwenda wazimu wako hapa. Toka hapa. Ah. Wewe ndio unaniletea kifaduro sasa hivi hapa cha asubuhi asubuhi, hata naweza nisifanye kazi siku nzima. Yaani 4,000 ni hela. Yaani watu wanatuma milioni, milioni 2 na zinafika ndani ya sekunde 2. 4,000. Sasa hizi si tayari ashaungata na nani na salio tayari ashaeka na nani na dakika sasa anaongelea na nani na wanawake eti na wanawake tena na wanaume wengine eti na wanaume tena na wanawake wengine huko. Ah, kwenda bwana, sio hata umekitumia kinani hicho shilingi 4,000. Sasa 4,000 ni hela ya kutuma. Hebu toa komwe hapa bwana.
Haya kaka basi.
Basi la kwenda wapi? Ngedere mwitu wewe. Na una bahati umeondoka haraka haraka. Mwangalie kiuno chenye kilivyopinda kama kimekatika sentaboriti. Mtu gani mgongo na makalio yameungana?
Kaka habari yako?
Ni salama.
Kaka unachaji iPhone Type C?
Sasa dada, nakujibu kama ifuatavyo kwa herufi kubwa tena nimeboldi na kupiga mstari. Nisikilize vizuri. Sina kifaa chochote cha kuchomeka au kuchomekewa kwenye umeme, au hicho kifaa kinatakiwa kichomeke au kichomekewe kitu chochote ambacho kinahusiana na umeme. Sina hapa kabisa na sijawahi kuwa nacho hata siku moja.
Hii, we kaka vipi sasa? Kwani umekuja kufanya nini sasa hapa?
Na wewe vipi mpaka sasa hivi unazungusha kiuno kama malaya aliona bwana mpya kilingeni? Alafu unakuja kunicharukia charukia hapa eti kama vipi? Vipi nimekuja kuwaekea chaji nyinyi niwachajishie nyinyi? Umeshindwa nini kuchaji simu yako usiku wote ulipokuwa nyumbani kwenu? Mpaka sasa ni weekend unaamka asubuhi, una lolote. Kazi umalaya tu. Kuchati chati na vibwana bwana huko na kupiga pigana simu na vijana wanaume hovyo hovyo. Hebu nitolee komwe hapa mbele. Nyie ndio wenye nuksi nyinyi, mtanisababishia hata kuniletea matatizo hapa. Mnanisogezea sogezea migonjwa gonjwa yenu ya ngono hapa. Toka bwana. Ah. Mtu mwenyewe unanukia nukia gono na kaswende. Hebu nipishe hapa mbele yangu. Sitaki kelele tena na kuulizwa ulizwa maswali ya kijinga. Je, ni vipi umeshafanikiwa? Mbona nisi kama kuna mzozo? Kwani kuna nini?
Si ukaka wewe ananijibu vibaya. Mimi nimemuuliza tu vizuri kwamba vipi kuna nani una chaji? Nani chaji ya iPhone Type C? Amenitukana. Sasa ndo tumezozana zozana, lakini ndo alikuwa anaendelea kunitusi hapa yani.
Kaka, kwani eti kuna tatizo gani? Mbona eti umemtukana? Nini shida? Aise, nimemjibu kistaarabu kabisa tena vizuri bila hata utata. Nimemwambia hapa nilipo sina kifaa chochote kinachochomekewa kwenye umeme ili kwenda kwenye kifaa chochote cha umeme. Yaani sina chochote kinachochomekwa kwenye kifaa chochote kinachohitaji umeme. Sasa kwa hivyo kwani alikuwa anataka nini? Sasa angegeuza jicho lake aelekee kwa sehemu zingine akatafute huko sehemu anaweza kupata kitu chake cha kuchajishia hicho kisimu chake. Sasa shida ni nini hapo? Eh? Haya, anaendelea kunihoji hoji, anataka si ni kutafuta ugomvi. Sasa tena msiendelee kunichanganya hapa, nitawachanganya wote wawili. Kaka, mbona unakosa ustaarabu? Sasa ndo nini hivyo? Mbona kama mwendo wazimu? Mwenda wazimu bibi yako, mwangalie kule na komwe lake lilivyomchongoka kama vile ni kengele ya kugongea wanafunzi watoke darasani waelekee majumbani kwao kila siku kwenye shule za Kayumba, Senti Kayumba. Mwangalie kuna miwani yake ilivyomtangulia mbele sasa. Kama ni basi la kwenda Tandahimba. Hebu nitokee hapa bwana. Sura yenyewe ni nyeusi mpaka na ubongo pia unafanana na sura yako.
Hebu toka bwana na mwenzio huyu nani kengere kangarubeta. Pelekeni kule makomo yenu majumbani kwenu huko. Weekend saizi wenzenu wamekaa huko wana enjoy, nyinyi mnazunguka zunguka kutafuta chaji za kuchajishia masimu yenu. Mnaonekana wote ni vimalaya tu msiojielewa. Haya, pelekeni huko mkachanganye magonjwa yenu ya zinaa zinaa. Wejeni tuondoke. Alafu hawa wanavyoonekana sijui ni mtu na mke wake, sijui ni mchumba wake huyu. Muangalie wanavyotembea, miguu yote ya kushoto, alafu wamefanana makalio.